Crazy Rocket now available on PMBet.
Safari inaanzia hapa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, na tumekutana na mwenyeji wetu Shabani Mpira Pesa na kuzungumza naye hapa, hamasa zinaendaje endaje. Lakini kubwa zaidi nikukumbushe, nenda kucheza na PMBet sasa hivi kupitia Royal Plus. Unaweza kucheza michezo yote ya kasino kuanzia kiasi kidogo sana cha shilingi 500, kinakuwekea uhakika kujishindia pesa kila siku. Lakini magari yanayotoka huko ni Toyota Harrier pamoja na X-Trail. Nenda sasa ukajiunge kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na Shabani Mpira Pesa. Shabani, hodi hodi.
Naam. Hodi, karibuni sana kwa sababu Mpira Pesa na ndo ngome ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wana Simba wote wanapofika kwenye tawi la Mpira Pesa, mimi nakaa pembeni na waachia ofisi yao. Nadhani unaona nimekaa pembeni nimewaachia kwa sababu tawi ni la kwao na ni mali la wanachama klabu ya Simba na mashabiki.
Naona mnaanza kujiitaita ili kwenda kuhakikisha kwamba ule uhakika mnaotaka kufuzu hatua ya makundi unafikika. Al Ahli Tripoli mnamtazamaje kwanza? Maana tayari mnajuana.
Sisi kama Simba tunakumbushana kwa sababu wajibu wetu kila mwana Simba anajua wajibu wetu ni nini. Ndio maana uwaga hata Kafu walivyotoa tunzo kwetu walitoa kwa kuwa mashabiki bora, kwa sababu tunajua wajibu wetu. Kwa hiyo sasa hivi kilichokuwepo ni kukumbushana. Unajua kukumbushana ni bora zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo tunakumbushana tu kwamba Jumapili tuna mechi ya Al Ahli Tripoli. Lakini katika kukumbushana huku kuna mwingine alikuwa hajui bei ya tiketi. Kwa hiyo viongozi wetu wametangaza bei ya tiketi, nadhani mzunguko shilingi 5,000. Ukiwa na 5,000 unapata nauli, unapata na tiketi. Nadhani shilingi 3,000 mzunguko, 5,000 orange, 20,000 VIPB, 15,000 CAF, 40,000. Kwa hiyo niwaambie tu yani wana Simba wakate tiketi wakasapoti timu yetu. Na semaji letu limesema jana katika uzinduzi wa hamasa kwamba lazima tukate tiketi tukawalipe Al Ahli Tripoli. Mpaka sasa hivi washatufunga goli mbili. Wametufunga goli ya uwanjani kwa kushangilia, wametufunga goli la kununua jezi kila mshabiki wa Al Ahli Tripoli. Na viongozi wamepunguza bei tiketi, wameweka 5,000, 3,000. Kwa hiyo hizo ni bei rafiki. Lakini la pili, ukirudi katika upande wa pili, wamevaa jezi mashabiki wote wa Al Ahli Tripoli.
Uwanja mzima.
Sunderland only one, mwamba wa kuuza nguo bora katika nchi ya Tanzania, ametupunguzia bei sasa hivi jezi kwa sababu ya mechi ya Jumapili ya Al Ahli Tripoli, ili tuweze kurudisha goli letu la pili. Jezi 30,000 na unapata na tiketi yako ya shilingi 3,000. Kwa hiyo nenda kawai. Jana nimeenda pale nimekuta mtiririko wa watu wanachukua jezi kwa jezi pamoja na tiketi. Na siku hiyo semaji limesema kila mwana Simba aende na jezi nyekundu akiwa mwanaume. Tunaenda kukaanga, rangi ya kukaangia Al Ahli Tripoli ni jezi nyekundu.
Kaanga.
Tunaenda kumkaanga Al Ahli Tripoli. Na ukikaangwa kuna mawili, uungue au uive. Kwa hiyo wale lazima waungue au waive. Najua gari kama hili na rangi zao zilivyo, basi tunaenda kuwaunguza, wanaenda kuwa weusi.
Tunamuunguza Mwarabu.
Tunamuunguza Mwarabu. Tunamuunguza.
Semaji alisema kwamba anaulizwa sana kwamba mlikuwa mnasema kombe la shirikisho ni kombe waliopoteza. Sasa hivi mnajibu nini?
Kombe la shirikisho linakuwa kwa watu dhaifu kwa sababu linakuwa na timu ambazo hazieleweki. Ila klabu bingwa sasa hivi imekuwa shirikisho, shirikisho imekuwa klabu bingwa kwa sababu timu zote bora ziko kombe la shirikisho. Kwa hiyo shirikisho na ndio kombe bora, klabu bingwa ni kombe dhaifu kwa sasa hivi. Lakini mnyama atakapoenda kule, basi klabu bingwa linaenda kuwa bora, na ubora huo umeonekana. Walibya waga wajazi uwanja, juzi kaenda mkubwa wa Afrika, uwanja umejaa na zimeisha tiketi ikiwa bado siku tatu mechi yao. Kwa hiyo huo ndio ukubwa. Juzi tumeona klabu bingwa watu wamecheza Ethiopia na CBE ya Dodoma, wameingiza watu wanne. Sasa huwezi kucheza klabu bingwa na mashabiki wanne. Shirikisho watu ndo wengi.
Jamani, tutakutana tarehe 22.
Nashukuru sana.